Mpanzu ni mchezaji, sema tu tatizo lake kubwa ni lile lile tu, ung'ang'aniaji wa mpira.
Ndio.
Unajua Mpanzu anacheza kibinafsi, ana uwezo mkubwa sana kupita watu wengi hapa, wengi tu, hata waliosajiliwa. Ana spidi, ila tu shida yake ni moja tu, muda mwingi anaung'ang'ania sana mpira, anacheza kibinafsi tofauti kitimu. Lakini avumiliwe, mwaka huu upite, mwakani atakuja kuwa msaada kwenye timu, lakini kwa presha iliyopo, kwa mwendeleo anaocheza, umeona atakuwa anaonekana kila siku hafai. Lakini Mwangosi ni mchezaji, ila tu timu ni kubwa, ina jina kubwa kupita yeye mwenyewe, kwa hiyo anatakiwa sana utulivu, yaani waendelee sana kumwamini. Hizi zikitoka zikipatikana nafasi hizi ndogo ndogo anapewa. Timu ikiwa inaongoza labda bao tatu, bao dakika 10 20 anapewa. Kwa baadaye atakuwa msaada sana, sababu ana umbo zuri, ni mchezaji, ila presha iliyopo kwake ni nzito.
Emmanuel Gabriel Mwakyusa, ningetamani mfano kama jichukulie ndio umeonana naye sasa hivi Baraka Mwangosi, unataka kumwambia kwamba wewe ni legend wa Simba, unataka umshauri kwa maneno machache tu. Hebu jaribu kama unamwambia hivi na hii taarifa ambayo unazungumza imfikie kama ilivyo.
Ningemwambia mdogo wangu, cha kufanya kikubwa kwako, tuliza kichwa tu. Mpira unaweza, inatakiwa utulivu wako tu, utafunga, utacheza vizuri na utakubalika. Usipotuliza kichwa tu hutofanya lolote na utaondoka.
Kuna watu wanamfananisha kwa mwili aliyokuwa nao na uwezo wa kufanya mambo makubwa na John Raphael Bocco, kwamba huenda akiwa na uwezo wa kutulia anawezekana akafikia uwezo ambao Bocco alikuwa anauonyesha kiwepo ndani ya Simba. Wewe unaona kiwango hicho?
Safi, kwema.
Kwema, mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
E bwana Lugano Israel hapa, nimekupigia angalau nipate maoni kutoka kwako. E bwana kaka, mchezo umepigwa Simba kwenye FA kwa maana CRDB Federation Cup. Simba ameibuka na ushindi wa magoli 3-0. Mchezo pengine umeuonaje Gabriel Mwakyusa?
Mchezo ulikuwa mzuri, wamecheza vizuri. Sema lakini kwa ajili ya na ilikuwa ndogo. Hiyo mchezo ulikuwa mzuri na wa kawaida. Sababu hata umeona wachezaji wale ambao walikuwa wapate nafasi sana leo wamepata kuanza. Watu wamepata kuwaona.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mchezo ulikuwa mzuri.
Lakini timu ambayo ilikuwa anacheza nayo ni timu ya kawaida sana ambayo ni madaraja ya chini huku. Kinaweza kawa ni kipimo sahihi cha kuwapima hawa wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi na akapata nafasi na mchezo aliouonyesha.
Ndio. Na ni kipimo kizuri kwa kiwango chao, sio ile kizuri sana hapana. Ila ni kuona tu, je, hawa watu wakiwa wanapata nafasi inakuwaje? Na walikuwa hawajacheza dakika nyingi, hasa leo wamepata dakika nyingi, inakuwa nzuri kwa ajili ya fitness.
Ndio.
Umeona? Na sio kama walikuwa wanawapima, walikuwa wamewapa muda mrefu ili wapate ile mechi fitness.
Ndio.
Lakini sio kwa sababu kwa kiwango chao eti ni kwa ajili ya kuwa walikuwa wachezi, hapana. Wameona leo ni nafasi yao wapate muda mwingi wa kucheza ili wawe vizuri. Na wamecheza vizuri.
Ni mchezaji gani ambaye amekukosha sana kwenye mchezo huo?
Leo karibu bora leo akina Semfuko amecheza vizuri. Umeona yule jezi namba 10 amecheza vizuri. Yaani kiujumla asilimia kubwa wale wengi wamecheza vizuri. Wote ambao mechi iliyoisha, kama yule jezi namba 7 yule alikuwa hajacheza mechi iliyoisha, bado anaendelea kucheza vizuri, kufanya vizuri.
Libasse Gueye. Ndio.
Umeona, ni wachezaji wazuri, ila sema timu yenyewe kwa timu yenyewe ilikuwa ndogo, kwa hiyo hata mtu anaona akifanya kitu inakuwa ni kawaida. Angalau kidogo angekuwa na kauzito uzito ingekuwa nzuri, lakini ni kawaida.
Lakini ukiangalia kwenye eneo ambalo wewe unacheza, tumemwona Baraka Mwangosi akifunga goli, lakini vipi kwa kiwango chake? Kwa upande wako umekionaje?
Nafikiri hasa hii itakuwa ni mara ya pili kuongea kuhusu Mwangosi.
Ndio.
Mwangosi sio mchezaji mbaya, ila ameikuta timu iko kwenye pressure. Ingekuwa kama viongozi wa miaka ile wakina Kassim Dewji, wakina Evans Aveva, Mwangosi atakiwa avumiliwe, mwaka huu upite, mwakani atakuja kuwa msaada kwenye timu. Lakini kwa pressure iliyopo, kwa mwendeleo anaocheza, umeona atakuwa anaonekana kila siku hafai. Lakini Mwangosi ni mchezaji, ila tu timu ni kubwa, ina jina kubwa kupita yeye mwenyewe, kwa hiyo anatakiwa sana utulivu.
Yaani waendelee sana kumwamini hivi hizi zikitoka zikipatikana nafasi hizi ndogo ndogo anapewa. Timu ikiwa inaongoza bao tatu, bao dakika 10 20 anapewa. Kwa baadaye atakuwa msaada sana, sababu ana umbo zuri, ni mchezaji, ila presha iliyopo kwake ni nzito.
Kwa jinsi anavyocheza Baraka Mwangosi, pengine unaweza ukamwona ni mchezaji ambaye anafanana na nani, kwa sababu umecheza kwenye eneo la ushambuliaji katika klabu ya Simba. Emmanuel Gabriel Mwakyusa anafanana na mchezaji gani na kitu gani ajifunze zaidi?
Kwa kweli, kwa kusema kumfananisha na mtu fulani, hapana, nitakuwa namuonea, ila tu kwa uchezaji ni mchezaji.
Ina maana hata uchezaji wako wa zamani hafanani na wewe, pengine ulivyokuwa unajitafuta, namna ambavyo anacheza aonyeshi chochote kwamba ana kitu gani cha ziada.
Nitakuwa namuonea nikisema nimfananishe na mimi, nitakuwa namuonea. Sielewi, huenda kanizidi au nimemzidi sana, lakini kufananisha na mimi ni kumkosea na kumuonea.
Lakini Lakini Emmanuel Gabriel Mwakyusa, wewe ulikuwa ni mtikisa nyavu sana, hata ulivyocheza na dabi za Kariakoo umefunga magoli mengi sana.
Anatakiwa atulie.
Unafikiri anaweza kukufikia Baraka Mwangosi kweli kwa jinsi ambavyo ulikuwa unacheza, kwa jinsi ambavyo ulikuwa unatupia, unafikiri anaweza kafikia kiwango chako? Na kama hafikii, ungemshauri nini hasa anapokuwa katika eneo la hatari, hasa la kushambulia kama mshambuliaji?
Kwa kweli kwa kufikia hafikii, ila la kushauri ni kumshauri kwamba anatakiwa aweke utulivu sana anapofika kwenye eneo la mwisho, anatakiwa awe mtulivu sana kama alivyofanya leo baada ya rebound ile.
Ndio.
Umeona? Lakini kwa kufikia nitakuwa namuonea kwa kweli, kwa kufikia bado, ila anatakiwa apambane. Ni mchezaji mzuri ambaye akitulia mwaka wa kwanza wa pili atakuwa msaada.
Kwani wewe wakati unaingia pale Simba ulikaa miaka mingapi mpaka ukawa bora?
Huenda tumetofautiana. Mimi nilifika na mbaya zaidi, hasa mimi nilikutana na pressure ya mafadha wengi.
Ndio.
Kwa hiyo tulikaa mwanzo, tulianza kama hatuchezi, tumetulia. Walipokuja kupunguzwa, tulipopata nafasi ya kwanza kucheza friendly match nyingi ilikuwa shida. Basi Mungu akajalia nikawa napata friendly match, nafunga nafunga nafunga. Imekuja kwenye ligi ikawa ni mwendelezo tu. Umeona? Kwa hiyo yeye kuna tofauti, yeye katoka kule kaja huku moja kwa moja kwenye ligi. Kwa hiyo asipotuliza pressure tu itakuwa shida.
Ni mafadha gani ambao uliwakuta pale Simba?
Walikuwa wengi, akina marehemu akina Tigana. Umeona?
Ndio. Ali Yusuf Tigana.
Akina Tigana, akina Mtwa, nani nani.
Ndio.
Walikuwa wengi, walikuwa hawajatoka wote. Umeona?
Unazungumziaje hasa ukimwangalia Baraka Mwangosi kuwa na mazoezi ya binafsi ya angalau kuwa na uwezo wa kulenga goli na kuwa na utimamu kwenye nafasi za ushambuliaji? Hiyo unaionaje? Unamwonaje Baraka Mwangosi ili aweze kuongeza ubora kufanya mazoezi yake binafsi kwenye kwa maana kuliangalia lango na kupiga mashuti langoni?
Anatakiwa atulie. Yaani ni kweli kupiga kufanyaje? Umeona? Kweli anatakiwa aitengeneze target kutoka kwake. Na yani kikubwa kwake yeye ni utulivu wa kichwa.
Ndio.
Umeona? Kutokana na pressure iliyopo. Yaani yeye anatakiwa atulize tu gorofa yake basi. Akishatulia tu itakuwa fresh. Umeona? Yaani yeye ndio anatakiwa apate huo utulivu.
Kuna watu wanamfananisha kwa mwili aliyokuwa nao na uwezo wa kufanya mambo makubwa na John Raphael Bocco, kwamba huenda akiwa na uwezo wa kutulia anawezekana akafikia uwezo ambao Bocco alikuwa anauonyesha kiwepo ndani ya Simba. Wewe unaona kiwango hicho?
Na kidogo unajua Bocco alikuwa ana uzoefu, umeona. Wakitaka kufananisha mwili itakuwa sawa, lakini kidogo kwa alivyo yeye na Bocco, Bocco alikuwa amemtangulia.
Ndio.
Umeona? Bocco alikuwa na experience na alikuwa ametuliza kichwa. Ndio maana Bocco alikuwa ilifikia sehemu alikuwa anaimbwa. Ndio maana nikasemaje, na yeye mwenyewe anatakiwa atulie kama anataka kuimbwa, anatakiwa atulie.
Vipi kuhusiana na control yake kwenye miguu? Inatokana na nini? Hofu au nini ambacho ungemshauri pia ni nini?
Ni hiyo pressure aliyokuwa nayo ndio inayomsumbua. Kwa hiyo akitulia tu atakuwa vizuri sana. Anatakiwa atulie.
Sawa sawa.
Sio kama hana control anayo, ila ile pressure iliyokuwa mwilini mwake ndio shida.
Emmanuel Gabriel Mwakyusa, ningetamani mfano kama jichukulie ndio umeonana naye sasa hivi Baraka Mwangosi, unataka kumwambia kwamba wewe ni legend wa Simba, unataka umshauri kwa maneno machache tu. Hebu jaribu kama unamwambia hivi na hii taarifa ambayo unazungumza imfikie kama ilivyo.
Ningemwambia mdogo wangu, cha kufanya kikubwa kwako, tuliza kichwa tu. Mpira unaweza, inatakiwa utulivu wako tu, utafunga, utacheza vizuri na utakubalika. Usipotuliza kichwa tu hutofanya lolote na utaondoka.
Sawa, tukitoka kwa Baraka Mwangosi, hebu unaweza ukazungumza nini kuhusiana na Elie Mpanzu kwa wakati huu? Kwa upande wako unaridhishwa na uwezo wake?
Mpanzu ni mchezaji, sema tu tatizo lake kubwa ni lile lile tu, ung'ang'aniaji wa mpira. Unajua Mpanzu anacheza kibinafsi, ana uwezo mkubwa sana kupita watu wengi hapa, wengi tu, hata waliosajiliwa. Ana spidi, ila tu shida yake ni moja tu, muda mwingi anaung'ang'ania sana mpira, anacheza kibinafsi tofauti kitimu. Lakini angekuwa ni mtu ambaye anacheza kitimu, kapunguza, kaachia 1-2, kaenda, huyo alikuwa ni hatari sana ise.
Sasa yote hayo ambayo yanafanyika kwa Mpanzu, ina maana kwa upande wa makocha hawamwambii au yeye mwenyewe ni kichwa ngumu?
Wanamwambia, ila sema tu sasa ndio mtu alivyo, umeona unafanyaje? Lakini kikubwa anatakiwa abadilike.
Kama ataendelea kwa mtindo huu, unamwona mbali Mpanzu au unamwona anaenda kumalizia ligi yake kwa maana ya karia yake Kongo, wakati ana potential kubwa, au unamwona mbali zaidi ya hapo?
Yani bado mimi nampa nafasi, namuona mbali zaidi hapo, atacheza tu, ni mchezaji sana.
Ndio.
Anatakiwa tu atulie tu, yani kwa uwezo wake aliokuwa nao, ana gesi one amwache mtu. Kwa hiyo anatakiwa ajue kucheza kibinafsi na ajue kucheza kitimu, wala hakuna shida.
Kwa vile anavyocheza Kwa hivyo anavyocheza, unafikiri kwa tetesi ambazo zilikuwa nazungumza Yanga wanamhitaji, unafikiri kweli Yanga wanaweza kumhitaji kwa mfumo ambao wewe unauzungumzia huo kwamba ana potential kwenda hata Yanga kucheza?
Mchezaji sana. Yaani yule akienda sio Yanga tu, sehemu yote anapoenda Mpanzu anacheza. Tena akiwa kama Yanga na hivyo anatafuta winga alipia ndio anacheza winga kwa vile alivyo, ana mwendo ana nini, inakuwa ni hatari. Muhimu tu abadilike kucheza kibinafsi. Ni mchezaji mzuri sana na mkubwa sana.
Basi Emmanuel Gabriel Mwakyusa, mimi ni kushukuru sana kwa maoni yako, lakini Simba amefanya kitu kingine kikubwa sana kuwaweka vijana kwenye timu, angalau kuwaongezea vijana watatu. Tumeona Mbegu, tumemwona kuna mchezaji mwingine aliingia kipindi cha pili na beki pale Masinde. Kwa upande wako umeonaje uwezo wa vijana hao?
Kwa mechi ya leo uwezo wao ni mzuri, lakini wanatakiwa kwa siku zingine watafutie kamechi kazito kidogo ili waendelee kupata uzoefu mzuri.
Ndio.
Kwa mechi ya leo imeonekana ni ya kawaida na haina pressure, umeona. Kwa hiyo imekuwa vizuri, wamecheza vizuri, umeona. Wanatakiwa waendelee kuamini kidogo kidogo.
Kuna mchezaji aliingia kwenye nafasi ya Mpanzu anaitwa Bashiru. Ulimwonaje pia mara baada ya kuingia sasa?
Kwa kweli kwa huko